Kuwepo kwa matamasha kama haya yanakuwa yanatupa motisha sisi wasanii, kwa sababu yanatufanya tutambulike, tuonekane, na vile vile viongozi waweze kuona zile kazi zetu ambazo tunazifanya na kuweza kutupa motisha ya kuweza kutunyanyua na kutupeleka sehemu moja ama sehemu nyingine.
Wawakilishi wa vikundi mbalimbali mliopo, tunaomba mharakishe kidogo, tunaomba mharakishe kukamilisha zoezi hili, tunaomba mharakishe. Mwisho,
Ni mapenzi. Niliipenda sanaa tokea nasoma mpaka hapa nilipofikia, naendelea kuipenda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, usiku wa leo utakuwa ni usiku wa kipekee, lakini sio leo tu, hadi mwisho wa tamasha hili liko hapa Unguja.
Kwa hiyo hakuna mtu labda ambaye akanishawishi niingie kwenye sanaa, au hakuna mtu ambaye nimemuona akafanya kitu nikasema na mimi kuna siku nataka nifanye kama anavyofanya. Hapana, nilipenda mimi mwenyewe binafsi na naendelea kuipenda kwa sababu ni kazi ambayo nimeichagua tokea ni mdogo mpaka sasa hivi hapa nilipofika.
Kutakuwa kuna burudani mbalimbali zikifanyika usiku.
Nimesema kwamba hakuna kazi ambayo inakosa changamoto.
Kamati ya maandalizi tunaomba isogee kwa ajili ya upigaji wa picha.
Wazazi mwanzo, kwa sababu nimeanza kuhaswa muda kidogo, mwanzo ilikuwa inawawia vigumu sana kunielewa kile ambacho nakifanya, kutokana na kwamba hata wao walikuwa wanaichukulia ile ile kwamba sanaa ni uhuni.
Kamati ya maandalizi,
Lakini baada ya kuona mwana wao kitu ninachokifanya kwamba kwangu mimi kinanipa faida, kinatoa faida kwa jamii na kinatoa faida kwa wao pia, wakaanza kunielewa taratibu, na mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu ananisapoti nikiwa na kazi, hata kama naaga naenda kufanya kazi kambini wapi wapi, basi wananiruhusu kiroho safi, naenda nafanya kazi na nashukuru niko pamoja nao mpaka sasa.
kamati ya maandalizi tunaomba isogee kwa ajili ya upigaji wa picha. Kamati ya maandalizi tunaomba tuharakishe kidogo, tuharakishe,
Changamoto zipo kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
mambo ni mengi, muda ni mchache, tunaomba tuharakishe.
Kila kazi ina changamoto zake, na mimi kama mwanamke nakutana na changamoto tofauti tofauti, nakutana na kashfa, nakutana na kejeli, nakutana na madharau kwa watu, kwa sababu watu wanaichukulia kwamba kazi ya sanaa ni kazi ya uhuni.
Piga picha tusogee kidogo. Tunaomba tuanze na hawa, tunaanza na hawa baadaye tutakamilisha kundi lile lingine.
Kuna baadhi ya watu ambao hawaichukulii sanaa kama ni kazi kama kazi nyingine.
Tunaanza na hawa ambao waliopo.
Kwa hiyo tunakuwa sisi wanawake tunakuwa tunapitia mambo mengi sana na mambo mazito magumu, mpaka kuweza mtu kuijua kipaji chako na kujua thamani yako na kukujua wewe ni nani.
Asanteni sana.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba mtu ambaye anamuhisi mwanawe ana kipaji au mwanae anataka kufanya kazi ya sanaa, basi amruhusu kiroho safi na amtakie dua zote, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi nyingine na sio uhuni kama vile watu ambavyo wanafikiria.
Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukushukuru sana kwa kuja hapa, tukutakie tu safari njema na utekelezaji mwema wa majukumu ya kitaifa
Uhuni, mtu kama anaamua kuwa muhuni, anaamua kuwa muhuni hata kama akiwa nyumbani, awe dokta awe nani awe nani, basi mtu kama anaamua kufanya uhuni anaufanya. Mtu akiamua kufanya kazi anayoipenda, basi hawezi kuishabihisha na mambo mengine wala hawezi kuishirikisha na mambo mengine ya kipumbavu.
mbalimbali lakini vikundi mbalimbali vya burudani vilivyopo, wakati washiriki wanaondoka katika viwanja hivi, tunaomba msogee kati na kati.
Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, wazazi na hata ndugu ambao wanatamani kufanya hichi kitu ambacho sisi tunakifanya, basi wafanye kwa moyo, kwa kupenda na kwa kujali.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.